Mtazamaji, hapa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, idara ya magonjwa ya wanawake na uzazi. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mama ambaye amejifungua watoto wanne kwa mpigo. Hili ni tukio ambalo sio la kawaida. Kwa kuzingatia kwamba sio tukio la kawaida, basi Dodoma TV tumefunga safari kwa ajili ya kuja kuzungumza naye ili kufahamu hali yake ikoje na ilikuwaje, lakini yeye mwenyewe pia amepokeaje tukio hilo la yeye kujifungua watoto wanne. Ambatana nasi hivi sasa mpaka tamati. Mimi ni Alfred Blahia na nyuma ya kamera ni Direct. Na mtazamaji wa Dodoma TV, tumefika hapa moja kwa moja kuzungumza na Shadia ambaye huyu ni mama ambaye amejifungua watoto wanne na amejifungua akiwa salama kabisa kama tunavyomuona hapo. Watoto wake wote wakiwa bado wako salama, lakini tumefika hapa kuzungumza naye angalau tufahamu pia yeye amejisikiaje kupokea watoto hawa wanne wote ambao ni zawadi ya Mungu, tunaamini hivyo. Na pengine alikuwa katika mshtuko, alikuwa katika hali gani, alitarajia pengine ingetokea hivi kama ambavyo imetokea hapa. Shadia, habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Kwanza hongera sana kwa kupata watoto wanne.
Asante sana.
Ndio umefunga uzazi kabisa baada ya watoto wanne?
Hapana, sijafunga.
Wengine wanasema kwamba akishapata watoto wake wanne basi ndio amefunga tena.
Hapana, sijafunga. Walinikatalia, nilikuwa nahitaji kufunga lakini madaktari wakakataa.
Kwa nini sasa ulitaka ufunge?
Na watoto wawili nyumbani, wa kike na hawa wanne, jumla na watoto 6.
Una umri gani kwani sasa hivi?
Na miaka 29.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unaona hawa sita wamekutosha kabisa.
Tosha kabisa.
Lakini unadhani kwa nini wamekuambia usifunge?
Wananiambia ni itanisumbua. Hivyo tu wananiambia itanisumbua. Basi na mimi nikakubaliana nao tu.
Sawa. Okay, labda tuzungumze sasa ulivyokuja hapa hospitali na safari yako kutoka nyumbani ilikuwa kwa namna gani? Unaweza kutusimulia ulivyoanza pengine uchungu mpaka ukaja kufika hapa ukajifungua watoto wanne?
Mi nimetoka nyumbani kuja hapa nilikuwa siumwi uchungu. Nilikuja tu hapa nilikuwa siwezi kutembea, uzito ulizidi. Nilikuwa na miezi 7. Nimefika hapo wakanipokea na kunilaza chumba special. Nimekaa, wakawa wanasema wanavuta muda ili watoto watoke salama wakiwa wamekomaa. Basi siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 wakanifanyia upasuaji na kuwatoa watoto wote wa kike wakiwa salama.
Wakati ukiwa nyumbani ulikuwa unafahamu kama pengine una watoto wanne tumboni?
Ndio nilikuwa nafahamu.
Ulikuwa ushapima hapo awali?
Nilikuwa nishapima hapo awali. Wakaniambia kwamba nina watoto wanne.
Siku hiyo ulivyopima na ukaambiwa una watoto wanne, ulilipokeaje hili?
Ni ngumu. Ni ngumu sana kupokea. Nililia, nilijisikia vibaya. Lakini madaktari wa hapa walinitia moyo na kunifariji, nikalipokea.
Sasa kwa nini ulikuwa unalia?
Watoto wanne unawaleaje? Wananyonya wapi? Unawabebaje? Yaani lazima vitu hivyo ujiulize. Mtoto mmoja tu heka heka, hao watoto wanne inakuwaje? Ni mtihani sana. Lakini kwa ushauri wao na yani jinsi walivyokuwa wananielezea, basi nikabidi nikubaliane na hali. Nikalipokea, nikawa na amani ya moyo, nikawa na afya nzuri, sikupata pressure, sikupata nini mpaka napojifungua.
Walikuambia ufanye nini wakati huu ambao haujafika ule wakati wa kujifungua?
Waliniambia ni kula, kufanya mazoezi kidogo, kulala kwa wingi ili nisizidi kuchoka, kwa sababu uzito wa watoto ulikuwa ushafika mkubwa. Kwa hiyo nikawa mimi ni kulala, kuamka, kula, kuoga, basi sina kazi nyingine ya kufanya. Nilistop kazi zangu zote, nikaa nimekaa tu nyumbani.
Baada ya hapo labda nini kilifuata zaidi ulipokuja?
Ni huduma tu, ni wakawa na uangalizi wa karibu, mapema mpigo wa mtoto, kupiga ultrasound kuangalia watoto wamekaaje. Yaani ilikuwa ni wananiangalia kwa ukaribu zaidi.
Baada ya kujifungua watoto wako wote wanne wakiwa salama, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha, lakini pia unakuwa na mawazo. Hawa watoto wote unawaangalia, watanyonya wapi? Watakula wapi?
Wewe wazo lako lilikuwa tu ni kunyonya, unawaza watanyonya wapi?
Watanyonya wapi? Kifuani maziwa yenyewe hakuna. Watashiba? Ukiangalia tu hali ya kiuchumi yenyewe sio nzuri. Unaishije na watoto wanne? Ni watoroke? Lakini nafsi inasema hapana. Pambana nao. Nilikaa siku zaidi ya siku 3, siku 4 sinyonyeshi kwa sababu ya mawazo, maziwa hayatoki. Walikuwa wanatundikiwa drip. Mpaka pale nilipokubaliana tena na hali, ndo maziwa yakaanza kutoka. Ndo mpaka sasa hivi nawanyonyesha. Wawili wapo kule na wakamulia maziwa, wawili ndo hawa hapa pia nawakamulia ili wapate kiwango sawa cha maziwa.
Sawa sawa. Kwa wewe mwenyewe binafsi hali yako ikoje? Unajisikiaje kwa sasa?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Sina ninapoumwa, ni zaidi ya kuangalia tu wanangu.
Ulikuwa na hofu sana, na kuna mwanamke mwingine pengine naye anakutana na hali kama hii, amepata ujauzito, amepima, akaambiwa pengine naye ana watoto zaidi ya wanne, na kuna wengine wanajifungua mpaka watano, sita. Unaweza kumwambia nini mwanamke ambaye pia naye yuko kwenye hali kama ambayo ulikuwa unaipitia wewe, lakini mwisho wa siku sasa uko salama, watoto wametoka wako salama, na wewe mwenyewe pia unaendelea ukiwa salama zaidi?
Nachomshauri tu amshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameona yeye anaweza. Kwa nini hakupewa mwingine? Ameona ili analiweza na ndio maana akampa. Kwa hiyo amshukuru Mungu, azidi kuomba, Mungu atamsaidia. Atajifungua salama na watoto watakuwa kama mimi hapa sasa hivi. Watoto washafikisha siku 14.
Sasa
Siamini bado nikiwaangalia, lakini nashukuru Mungu wako salama. Kwa hiyo nafurahi, naye pia atafurahi akiwaona watoto wake, akifuata maelekezo ya madaktari basi atapata watoto wake akiwa salama.
yale mawazo yote mabaya yamekwisha sasa hivi.
Imekwisha kwa sababu kila siku wanakuja na mambo mapya. Kila siku wanakuja na mambo mapya. Basi yanaisha ukiwa msikivu na ukawa muelewa.
Na hospitali walikupokea vizuri, na kwa sasa unaendelea na matibabu vizuri kabisa. Unaweza kuambia nini wahudumu wote, uongozi kwa ujumla ambao umeendelea kushughulikia hali yako na unaendelea kuwa salama?
Nashukuru madaktari, uongozi wa hospitali kwa sababu toka nimefika hapa sijailipia kitu chochote. Vyote ni vinatoka kwao. Uongozi wa hospitali, madaktari kuniangalia. Nawashukuru sana. Mpaka siku nafanyia operation mpaka sasa hivi sina ninacholipia, ni zaidi ya hospitali tu kuwaangalia watoto, na mimi naendelea vizuri. Basi Mungu awasaidie, awabariki pale walipopoteza, basi Mungu awaongezee.
Na kuna viongozi wowote kutoka labda huko serikalini wamekuja kukuona, au viongozi pia wa juu kabisa wa hospitali?
Ni viongozi wa juu wa hospitali walikuja kuniona, nashukuru, waliniletea maziwa, pampers za watoto. Nashukuru sana, na watu wengine pia walikuja kuniona nje ya hospitali. Nashukuru.
Una matarajio gani ukitoka sasa hospitali?
Nikwenda kuwalea watoto wangu, lakini ni mtihani, yani unawaza huko nyumbani unaenda kuwaleaje pale unapoambiwa sasa unaenda nyumbani. Sasa hivi watoto ni wa hospitali, ukienda nyumbani watoto ni wa kwako. Utawakea sawa, lakini itafika kipindi huduma zitaisha, unafanya nini?
Lakini naamini kuna jambo litafanyika kwa ajili ya hawa watoto na wewe mwenyewe pia.
Ili waweze kuendelea kuimarika zaidi hata utakapotoka hapa. Kwani ndugu zako wengine wako wapi na baba wa watoto?
Baba wa watoto alipata shida, kwa hiyo akaondoka. Toka nimelazwa hapa yeye hayupo, alipata ajali ya gari, ni dereva. Kwa hiyo mpaka nalazwa hapa, mpaka najifungua, sina mawasiliano naye.
Hajulikani.
Hajulikani alipo, lakini marafiki zake wanasema yupo.
Alipata ajali akaumia akapelekwa hospitali au yani imekuwaje mpaka mawasiliano hamna?
Alipata ajali, alidondosha mizigo ya watu. Kwa hiyo na gari kuharibika. Sasa sijui huko alikimbia hiyo kesi au alifanyaje sijajua, kwa sababu mimi nilikuwa tayari nishakuwa hospitali, sina ninachokijua. Lakini ukipiga namba yake ya simu haipatikani.
Haya, mtazamaji, huyo ni Shadia Mrisho Juma ambaye huyu ni mama wa watoto wanne ambao amejifungua hapa, lakini pia nyumbani ametuambia ana watoto wengine wawili. Kwa hiyo jumla anakuwa na watoto sita na bado hajafunga kizazi. Kama ambavyo pengine watu wengine walikuwa wanafikiria pengine labda sasa amefikisha watoto sita basi afunge. Hapana, bado hajafunga, na hajafunga kwa sababu ya ushauri wa madaktari ambao wamemshauri kwamba asifunge kwa sababu inaweza kumletea shida zaidi. Huenda baadaye akaja akapata watoto wengine wanne tena. Uko tayari?
Hapana.
Sawa. Lakini yote kwa yote ni mipango ya Mungu ambaye yeye anapanga iwe hivi. Na moja kwa moja sasa tukazungumze na daktari, na tutazungumza na daktari ambaye yeye ni daktari wa watoto, amekuwa akihakikisha huduma zote zinazotakiwa kupatikana huku ndani kwa ajili ya Shadia na watoto wake zinapatikana.